Makofi kwa Yesu tena. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kipengele cha sita. Tunaenda kipengele cha sita. Ngapi amebarikiwa? Ameweza kuona nguvu iliyopo kwenye miguu. Itumie, umeandika, soma, rudia tena kipengele kwa kipengele. Kiandike vizuri kikusaidie. Omba, omba. Kama unaombea mikono, unajua namna ya kuombea mikono. Unaombea ufahamu, unajua namna ya kuombea ufahamu. Usichanganye. Leo unashughulika na ufahamu, au wiki hii inashughulika na ufahamu. Amen. Wiki hii inashughulika na mikono. Wiki hii inashughulika na miguu. Amen. Mamlaka, wiki hii inashughulika na ardhi. Amen. Vyote viko chini ya mamlaka yako kwa damu ya Yesu. Sasa tuende kipengele cha sita. Sehemu ya sita ambayo damu ya Yesu ilimwagika, kuchomwa mkuki ubavuni ambamo mlitoka maji na damu. Chomwa mkuki ubavuni ambako kulitoka maji na damu. Eneo la sita alipomwaga Kristo damu yake ni eneo la ubavu, alichomwa mkuki ambao mlitoka maji na damu. Maji na damu. Maji na damu. Maji na damu. Yohana 19:34. Yohana 19:34. Yohana 19:34. Yohana 19:34.
Kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 34. Biblia inasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Sikia. Haleluya. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Damu na nini? Damu na nini? Damu na nini? Damu na nini? Vikatoka ubavuni. Ni eneo la sita ambalo Kristo alichomwa. Askari akaenda, yeye alikuwa hajui, anafikia anamkomoa, yuko pale. Akachukua mkuki akachoma kwenye mbavu. Cha ajabu, baadaye kutoka damu peke yake, maji na damu vikatoka kwa ajili ya kutusafisha na kutuosha dhambi kwa damu ya Yesu. Tumesafishwa kwa hisopo na tumeosha kwa damu yake kwa ajili ya utakaso. Utakaso wa mwili, utakaso wa mwili, utakaso wa nafsi, utakaso wa roho. Pale maji na damu vilivyotoka, akidhihirisha utakaso wa mwili, wa dhambi zetu, wa makosa yetu, wa maovu yetu. Damu na maji vilitoka. Damu na maji vilitoka. Damu na maji vilitoka. Hii haina mambo mengi, na mambo mawili tu. Kwa nini mkuki ubavuni? Kwa nini mkuki ubavuni? Ndiko kwa herufi kubwa, kwa nini mkuki ubavuni? Kwa nini mkuki ubavuni? Anasema moja, Kristo alilipia majeraha yetu. Alilipia majeraha yetu. Yako majeraha. Kristo alilipia majeraha yetu. Umejeruhiwa moyoni. Yako majeraha ya ndani.
Kuna watu mna majeraha ya ndani. Yesu alilipia majeraha. Lile jeraha kwenye mbavu ilikuwa akilipia majeraha ya watoto wake. Wewe uliyejeruhiwa roho yako, nafsi yako, sema moyo wangu unavuja damu. Kuna watu naishi usoni ni pazuri, lakini ndani roho yako inavuja damu. Umejeruhiwa, unasikia moyo kuuma, una vidonda moyoni. Iko damu ya Yesu ilimwagika msalabani. Iko damu ya Yesu imeweka ubavuni, maji na damu vikatoka ili kuponya jeraha lako katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ulipigwa pale msalabani, ubavu, damu na maji vikatoka ili kuponya jeraha yangu. Ponya majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, ponya moyo wangu, ponya roho yangu, ponya nafsi yangu, ponya majeraha yaliyo ndani yangu, ponya majeraha yaliyo ndani yangu kwa damu ya Yesu, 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 ponya majeraha yaliyo ndani yangu. Kwa tunaona anasema kwa nini namba moja anasema Kristo alilipia majeraha yetu, koma, akaachilia uwezo wa kusamehe ndani yetu, akaachilia uwezo wa kusamehe ndani yetu, akaachilia uwezo wa kusamehe ndani yetu. Anaponya majeraha, lakini ndani yetu ameachia uwezo wa kusamehe. Uwezo wa kusamehe hauji hivi hivi, ni ile damu ikipita ndani yako, jeraha lako likiponywa, Mungu anaachia nguvu ya msamaha. Bwana, ponya jeraha langu. Watu walikuwa huwezi kuwasamehe, unashangaa kwani umeweza? Iko damu imeponya jeraha lako. Kwa aliachilia uwezo wa kusamehe. Ni muhimu kama uko hapa, kuna watu umewashikilia, ni damu ya Yesu tu ikiponya jeraha lako inaachilia uwezo wa kuwasamehe watu, kwa sababu anasema kwenye Mithali, kwenye Mathayo, msipowasamehe watu makosa yao. Hebu tusome pale Marko 11:25 na 26. 11:25 na 26.
Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Lakini kama mimi sisamehe, na Baba yangu hata nisamehe aliye mbinguni. Kwa sababu yeye damu yake ilimwagika msalabani, ikaachia nguvu ya msamaha ndani yako. Kwani bado mwashikilia? Kwani bado hujasamehe? Hauwezi kusamehewa kama hutaki kusamehe. Alikufanya nini? Alikutenda nini? Ita damu ya Yesu iponye hilo jeraha ili wasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni wasamehe ninyi. Mathayo 6:14 na 15. Sikia. Nataka nikupe tu maandiko hayo yakusaidie.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi.
Hebu soma vizuri basi, soma vizuri.
Mathayo 6:14 na 15. Kwa maana nikiwasamehe watu makosa yao, na Baba yangu wa mbinguni atanisamehe mimi. Bali nisipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yangu hatanisamehe mimi makosa.
Unasikia anachosema? Ni simple. Samehe usamehewe. Utaki kusamehe, utaki kusamehewa. Unaona Biblia ilivyo? Yaani ni simple tu.
Unataka kusamehe, kubali kusamehe. Amen. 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 Sema nisipo wasamehe watu ni makosa, ni maovu. Si kwamba hawajakosa, wamekosa. Amen. Wamekukosea. Na sisi tunasamehe hivi. Utanisamehe mimi ambaye sijakukosea kitu? Lakini nimekusamehe, umenisamehe kwani nimefanya nini? Unanisamehe, umenisamehe, nimekufanyia nini? Si nitakuuliza. Si ngai nimekusamehe. Kwamba nimekufanyia nini? Achana mimi bwana. Ili ukisema umeniuzi. Amen. Jana ulinikwaza. Amen. Jana umenitukana. Jana umenisema bila sababu. Oh, nimekusamehe ila. Oh, na mimi unisamehe basi. Kumbe si unaona unamsamehe mtu aliyekukosea. Msipowasamehe watu makosa yao, watu wanakosa maana ni wanadamu. Na wewe ambapo unakosa ni mwanadamu. Mungu anajua na wewe unakosa, unahitaji Mungu akusamehe. Na wanadamu wanakukosea, unahitaji wewe kuwasamehe. Amen. Kumbe unapowasamehe watu makosa yao na Mungu anakusamehe wewe makosa. Jana si ulichelewa? Sio kosa hiyo. Baba nani jana sio yani makosa kwa Mungu. Amen. Sasa unapo Mungu nisamehe, mbona baba fulani naye alikosa hujamsamehe? Baba Kasa, mbona hujamsamehe? Umemsamehe kabisa kabisa. Ili usamehewe na unamsamehe. Kwa Mungu najua amenikosea kabisa. Tena amenikosea, Mungu amenikosea, ila kwa sababu ya neno lako ninamsamehe. Amen. Nimekusamehe fulani katika jina la Yesu. Na Bwana ponya jeraha alio. Kumbuka maponya na jeraha. Akiponya jeraha lako, Mungu ponya jeraha langu. Fulani amenikwaza, ameniumiza, ponya jeraha, nipe neema ya kumsamehe, maana imeachiwa ndani yako. Usiposamehe na wewe usamehewi. Wapeni watu vitu na mta nini? Mtapewa. Kumbe kwa Mungu toa ili na wewe upewe. Ndio kwa Mungu, si ndio? Wape watu wengine, Mungu atatumia watu wengine kukupa wewe. Wewe si mwapa wengine, na Mungu anatumia watu kukupa wewe. Ni kanuni hiyo. Amen. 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 Msilaumu, msiongefanya nini? Kama unaogopa kulaumiwa, usilaumu watu. Amen. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu wa mtu. Kwa anasema Mungu ameachilia uwezo wa kusamehe ndani. Lakini pia katika mstari wa kwanza nilikuwa nauzungumza hapo, kwa kupigwa mkuki ubavuni mwake. Kwa hiyo Kristo alilipia majeraha yetu, akaachilia uwezo wa kusamehe ndani yetu kwa kupigwa mkuki ubavuni mwake. Tuangalie Zaburi 147 mstari wa 3. Zaburi 147 mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi sura ya 147 na mstari wa 3. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Sema uwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Nataka tumwambie Mungu agange jeraha. Kama kuna jeraha mahali, nitakuongoza umwambie Mungu akugange. Sema Roho wa Bwana juu yangu amenitia mafuta. Isaya 61:1, ili kuponya majeraha. Amen. Kuna kipengele pale cha kuponya nini? Hebu soma hiyo mstari. Isaya 61 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya mstari wa kwanza na sura ya 61. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwaganga waliovunjika, kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Sikia. Kunini? Kuwaganga waliovunjika nini? Kuna watu wamevunjika moyo. Anasema hapo kwenye Zaburi ambayo tumeisoma, Zaburi 147 na mstari wa 5, anasema hivi: huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliovunjika na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliovunjika moyo na kuganga jeraha zao. Ndio kazi ya Yesu.
Yupo kwa ajili ya kuponya waliovunjika moyo na kuganga jeraha zao katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, kwa kupigwa kwako pale msalabani, damu na maji vikatoka, ulilipa majeraha ya moyo wangu. Ponya e Bwana kila jeraha, kila jeraha, kila jeraha ndani yangu, ndani yangu. Naomba Bwana uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muombe Bwana mwenyewe sasa. Unafahamu ni maeneo gani ambayo Mungu ndani yako kuna jeraha? Mwambie Yesu akusaidie. Umeifanyaje tena hiyo sauti? Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, moyo wako umevuja damu, yako mazingira ambayo umepitia, yako mazingira ambayo umepitia, achia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bwana ponya majeraha yako, Bwana ponya majeraha yako katika damu ya Yesu. Mwambie Bwana ponya kwa damu ya Yesu, ponya moyo wangu, ponya nafsi yangu, ponya roho yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ponya, ponya e Bwana, ponya majeraha ya moyo wangu, ponya ndani yangu e Bwana, ponya kwa damu ya Yesu, ponya kwa damu ya Yesu, ponya kwa damu ya Yesu. Yeye anasema waganga waliovunjika moyo na kuwaponya majeraha yao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, waponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Yuko ambaye anaganga jeraha, yuko anayeganga jeraha kwa damu ya Yesu. Bwana agange jeraha zako, Bwana agange jeraha zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye uganga jeraha zao. Bwana agange, Bwana agange moyo wako, Bwana agange majeraha yako. Ita damu ya Yesu ipite kwenye moyo wako. Bwana achie msamaha, Bwana achie neema, Bwana achie neema, achie ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Bwana aponye vile vidonda, Bwana aponye yale majeraha, Bwana aponye yale maumivu. Iko damu ilimwagika, iko damu ilimwagika, na iachilia ndani yako, na iachilia ndani yako, iponye yale majeraha ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Wengine mioyo yenu inavuja damu, umeumizwa miaka mingi. Bwana achilie damu ya Yesu, Bwana achilie damu ya Yesu, iponye moyo wako, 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 iponye majeraha moyo wako. Mwambie Yesu, ponya, ponya moyo wangu e Bwana, ponya moyo wangu e Bwana. Niko hapa asubuhi ya leo. Ulipigwa pale msalabani, ulipigwa pale msalabani, damu na maji vikatoka, damu na maji vikatoka, ili kukusafisha, ili kukuponya wewe, ili kukufungua wewe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Maji na damu vilitoka, maji na damu vilitoka, maji na damu vilitoka, ili kukusafisha wewe, ili kukuponya wewe. Ale majeraha ya moyo Bwana aponye. Ndio, Bwana aponye moyo wako, Bwana aponye majeraha ya moyo wako, Bwana aponye majeraha ya moyo wako, Bwana aponye majeraha ya moyo wako. Baba, asante kwa sababu ni Mungu unayeponya waganga waliovunjika moyo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase moyo wako, ipite kwenye moyo wako. Achia utakaso wa damu ya Yesu kwenye moyo wako, utakaso upite kwenye moyo, utakaso upite kwenye nafsi, utakaso upite kwenye roho. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite na kukutakasa na kukusafisha roho yako, nafsi yako na mwili wako. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu Ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Bwana kusafishe kwa maji na kwa damu, kwa maji na kwa damu. Bwana akuoshe, Bwana akuoshe. Maji alitoka ubavuni, maji alitoka ubavuni, maji alitoka ubavuni, maji alitoka ubavuni. Bwana aoshe moyo wako, Bwana aoshe roho yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aponye kila jeraha. Sema kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kukubali kufa msalabani ili uponye majeraha yangu, ili uponye majeraha yangu, na unitakase dhambi zangu, na unitakase uovu wangu, na unitakase maovu yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Amen. Naomba ukae tumalizie. Namba 2. Namba 2. Kristo aliyatoa maisha yake, kwenye mabano uhai wake, sadaka kwa ulimwengu. Kristo aliyatoa maisha yake, kwenye mabano uhai wake, sadaka kwa ulimwengu. Kristo aliyatoa maisha yake, kwenye mabano uhai wake, sadaka kwa ulimwengu. Koma. Kuyanunua maisha yetu ili sisi tutembee katika uzima wake. Kuyanunua maisha yetu ili sisi tutembee katika uzima wake. Kristo alitoa maisha yake, mabano uhai wake, sadaka kwa ulimwengu. Kuyanunua maisha yetu ili sisi tutembee katika uzima. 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 Ili mimi na wewe nitembee katika uzima. Yohana sura ya 6 na mstari wa 51 anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula changu nilichokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Alitoa mwili wake kwa ajili ya uzima wa nini? Wa ulimwengu. Mwenyewe alitoa uhai wake kwa ajili ya uzima wa nini? Anasema mimi nimetoa uhai wangu. Alikufa msalabani, alitoa uhai wake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ulimwengu uwe na uzima, utembee katika afya. Ndio maana anasema Kristo aliyatoa maisha yake, yaani uhai wake, sadaka kwa ulimwengu, kuyanunua maisha yetu ili sisi tutembee katika uzima. Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, maana ulitoa uhai wako kwa ajili yangu. Ulitoa uhai wako kwa ajili yangu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu, uliyekubali kutoa uhai wako kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ili mimi nitembee katika uzima, nitembee katika amani, nitembee katika furaha, nitembee katika ushindi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana.
Hebu mshukuru Mungu mwenyewe sasa napokwenda kumaliza maombi haya. Mwambie Yesu asante kwa kutoa uhai wako kwa ajili yangu. Mimi ni nani Bwana? Kumbuka mtu alikufa kwa ajili yako. Kumbuka kuna mtu alisulubiwa kwa ajili yako. Alipigwa ubavuni, alichomwa mkuki ubavuni, ili wewe uwe na afya, ili wewe uwe na uzima tele, ili wewe ukamwone Mungu mbinguni. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Bwana wa mabwana. Unao sababu ya kumwambia Mungu asante. Hauna la kujivuna, hauna la kujivuna, hauna la kujivuna. Wewe si kwa sababu ulikuwa mwema. Alikupenda ungali mwenye dhambi, alikupenda ungali mwenye dhambi. Sio wewe ulimchagua, ni yeye alikuchagua, ni yeye alikuchagua, ni yeye alikuchagua. Akasema si ninyi mlionichagua, sio ninyi mlionipenda, bali ni mimi niliwachagua, ni mimi niliwapenda. Mwambie Bwana asante kwa kunichagua mimi fulani, kwa kunichagua mimi fulani ambaye nilikuwa ni mtenda dhambi mkubwa, mtenda dhambi nisiyefaa, mtenda dhambi nisiyostahili. Ilikuwa nife niingie jehanamu, ilikuwa nife niingie jehanamu. Mimi mtenda dhambi, nalikuwa ni muovu, nalikuwa ni mama muovu, nalikuwa ni binti muovu, nalikuwa kijana muovu, lakini wewe ulikufa kwa ajili yangu ili mimi niwe na uzima. Ulitoa uhai wako Baba, nakushukuru, nakushukuru kwa kufa pale msalabani. Tambua kazi yake pale msalabani haikuwa bure. Mwambie Yesu asante. Mimi ni nani atokanijia, atokanipenda pasipo sababu? Sikukujua wewe, nalikuuzi muda mwingi, nalikukosea muda mwingi. Usilale usingizi wakati wanaomba, unalala usingizi, unashangaza sana. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu asante kwa kufa msalabani kwa ajili yangu. Asante Yesu, mimi ni nani? Jitamke jina lako. Mimi ni nani Yesu, hata ukanisamehe, hata ukanifia pale msalabani. Hata mimi mwenyewe nilitoa uhai wangu kwa ajili ya ulimwengu. Alitoa uhai wake mwenyewe, yeye mwenyewe alikwenda msalabani ili mimi na wewe tuwe na uzima. Ndiyo Bwana, tunakushukuru sana. Ulimwaga damu yako, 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 ulimwaga damu yako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kukubali kufa kwa ajili yangu, kumwaga damu yako kwa ajili yangu. Nakushukuru Yesu, nakushukuru. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie Yesu nakushukuru. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Hatukustahili. Hatukustahili. Ilikuwa nife niingie jehanamu. Alinikuta kwenye baa, alinikuta kilabuni mimi, akanijia kwa upole sana, akanijia kwa upole sana, akanijia kwa upole sana. Oh, ni huruma za Bwana, ni huruma za Bwana, ni huruma za Bwana, ni rehema za Bwana, ni rehema za Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni huruma za Bwana, ni rehema za Bwana, ni huruma za Bwana, ni rehema za Bwana, ni huruma za Bwana, ni rehema za Bwana. Mimi ni nani Yesu atakukubali kusulubiwa? Mimi ni nani Yesu ukubali kupigwa mijeledi pale msalabani, ukapigwa miguu yako misumari, mikono yako ukapigiliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya ulimwengu. Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu, tunakushukuru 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 Yesu. Kubali kufa, kubali kusulubiwa. Leo ni Ijumaa Kuu, tunatangaza mauti yako. Ulikubali wakati huu, umebeba msalaba unaelekea Goligota, unabeba msalaba unaelekea Goligota, ulibeba msalaba kuelekea Goligota. Akasema, jililieni nyinyi na watoto wenu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Asante Bwana, ulitutoa mbali, ulitutoa mbali, ulitutoa mbali. Tiririka, damu ya tiririka, oh, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu yatiririka,
Oh my God, iko damu
wangu, damu
Kalvari, hata sasa yatiririka.
Hiyo
Oh, damu yatiririka, oh, damu yatiririka, oh, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu ya Yesu,
Tiririka, oh, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tiririka, oh, damu yatiririka. Ndiyo, kumbuka ulikokutoa. Kumbuka Yesu amekutoa wapi. Kumbuka Yesu amekutoa wapi. Kumbuka amekutoa wapi.
Damu ya Yesu imeshinda mauti yote. Damu ya Kalvari
Hata sasa yatiririka,
yatiririka. Hiyo damu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka, oh, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu yatiririka,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
inaweza yote.
Kumbuka alikutoa wapi.
Damu ya
Kumbuka alikutoa wapi. Iko mtu aliumia.
yatiririka, hiyo damu,
Damu tiririka, hata sasa natiririka, hata sasa iko hai, hata sasa inasamehe.
damu ya
Damu na maji vilitoka,
hata sasa
inatiririka, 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 inatiririka damu ya Yesu, hata sasa inatiririka, hata sasa inatiririka, inasafisha, inasamehe, ilishinda kifo na mauti. Damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana.
Yesu kakufa msalabani, Yawe, ili niokolewe. Haleluya. Damu yatiririka,
Ndiyo,
damu yatiririka,
oh,
damu ya Kalvari,
hata sasa yatiririka.
Imba damu,
Damu yatiririka,
Damu ya Yesu,
damu yatiririka,
hiyo damu
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu yatiririka. Nakushukuru Yesu kwa damu yako. Nakushukuru Yesu kwa damu yako msalabani. Nakushukuru Bwana kwa damu yako pale Kalvari. Nakushukuru Yesu kwa damu yako. Oh, damu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa damu yako pale Golgotha kwa ajili yetu. Umetununua kwa damu yako ya thamani. Umelinunua kanisa lako kwa damu yako ya thamani. Nawachilia watu wote hawa Mungu mikononi mwako. Jalie neema ya kutembea na wewe siku zote za maisha yetu. Na zaidi ya yote njia zetu zikaelekea mbinguni. Tumejiunganisha na njia ya kwenda kwa Baba. Tumewekwa huru nafsi zetu, tumewekwa huru hatua zetu kuelekea katika mji.
damu ya Yesu imeshinda mauti yote. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Hiyo damu yatiririka.
Damu yatiririka,
Damu ya Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
Kalvari, damu yatiririka,
damu yatiririka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, damu tiririka,
inaweza mambo yote. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka,
Hiyo damu, damu ya Yesu
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Yehova,
Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Damu ya Yesu yatiririka, damu ya Kalvari yatiririka. Tunakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako. Tunakushukuru Yesu, damu yako inatiririka. Asante kwa somo na fundisho hili katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa siku ya tatu. Amen. Kesho tutakuwa hatuna semina, nitamalizia kipengele cha 7 Jumapili. Bwana asifiwe sana. Tumeelewana jamani? Kesho itakuwa ni maandalizi tu ya ibada, tukijiandaa kwa ajili ya tumalizie somo hili Jumapili. Amen. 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 Makofi kwa Bwana. Kwa Jumapili ni sherehe ya kuadhimisha kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo nitataka tuwahi kumaliza ili watu wawahi kurudi majumbani kupumzika. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kesho tutaanza ibada yetu saa 3. Sawa? Saa ngapi? Jumapili. Amen. Saa ngapi? Saa 3 kamili. Saa 3 kamili mpaka saa 6. Haleluya. Tutaanza saa 3, tutaimba, tutaomba, alafu tutamalizia kipengele kilicho baki. Amen. Alafu then tutakuwa tunarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Aliye somo letu ilikuwa nilifikiri nitamaliza tufundishe pia, wakati mwingine nitaongea niongee kuhusu nguvu ya msalaba. Amen.
Tumeangalia nguvu ya damu ya Yesu katika maeneo 7, lakini lile pia ni refu. Tutaangalia nguvu ya msalaba, Bwana akitupa nafasi wakati mwingine. Amen. Lakini kesho nataka tumalizie kipengele cha 7 hiki cha damu ya Yesu katika maeneo hayo. Ni ya muhimu sana haya. Rudia ulioandika, umeandika ya kusaidia wakati wa kuomba. Amen. Unaombea mikono yako, unajua namna ya kuomba. Unaombea ufahamu, unajua namna ya kuomba. Unaombea hatua zako, unajua namna ya kuomba. Tumia mamlaka Mungu aliyokupa. Ametupa hekima ya namna ya kuishi. Hatukujua kazi yetu. Watu wanafikiri sikukuu ni kuvaa nguo nzuri, anawaza kula pilau, hawajui kazi yetu msalabani. Sisi tumeelewa. Unajua ninapoenda kuadhimisha, hatuadhimishi sherehe. Amen. Sisi tunakumbuka. Amen. Haya ndio mambo ya msingi, unapata maarifa ya namna ya kuenenda. Haleluya. Kwa tupo kukupa maarifa ya usiyapoteze tu, ya muhimu sana. Ujue namna ya kutembea, ujue miguu yako. Anza kutembea ukiombea miguu yako. Anza kuombea ukiombea mikono yako. Yesu alilipa gharama. Kwa nini ufanye vitu visifanikiwe? Naye amesema alipigwa mjeledi ili kuondoa laana. Amen. Kwa hiyo tamkie mikono yako, tamkie ufahamu wako. Mungu, nipe ufahamu wa kuendea mji, nipe kuona fursa zilizoko kwenye mji huu. Nataka kufanya biashara, nataka kukulima, nataka kukufuga. Bwana akupe ufahamu wa namna ya kutoka. Ni Mungu atupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Anatupa nguvu, anatupa akili na maarifa ya kupata nini? Utajiri. Bwana asifiwe sana. Mungu, ulipigwa taji ya miiba, damu ilitoka. Acha ufahamu wangu Bwana, ondoa ile roho ya kushindwa, kukata tamaa, kuona haiwezekani. Kwako yote yanawezekana. Amen. Nenda fanyia kazi hayo maeneo unatafuta kufanya biashara, nenda yazunguke, omba. Mungu, yoyote amekaa hapa ni Mfilisti, aondoke, na mimi nataka ile eneo. Amen. Niweke biashara yako hapa. Maeneo yote mazuri umekaa hapo. Mlokole pembeni huko. Kwa nini? Jua kazi ya Yesu pale msalabani. Amen. Rudi pale msalabani uone Yesu alifanya nini kwa ajili yako. Piga Yesu makofi. Natamani Mungu akufanyie haya. Kama nilivyokuambia, wakati tunaomba tuliona kuna jitu linachukua baraka za watu. Mungu anaachilia lakini linakamata. Na leo tumelifunga kwa jina la Yesu. Na wewe endelea kufunga kwa damu ya Yesu Kristo. Kwamba baraka yangu itanijilia na kunipata. Hakuna mtu akuchukua mali yangu. Amen. Maana mimi nimekombolewa. Kumbuka tulianza ukombozi tangia zamani. Kumbuka ile maombi, si ndio? Akasema nimewakomboa. Amen. Aitangaza yubili, hakuna laana tena ya ukoo. Yaani ukina nini wewe? Mimi nishakombolewa. Mimi ukoo wangu haunihusu. Mimi ni ukoo wa Yesu. Si amesema pale ametukomboa na akatangaza yubili. Amen. Kwa hamna cha kukuzuia saa hizi wewe kwenda mbele. Tumekombolewa, tuko huru, ndio maana tumeshughulikia maisha yetu, anashughulikia mambo ya familia. Tumeshughulikia maisha yetu. Amen. Ukombozi wa mikono yako tumekata, tumeiamuru. Ni wewe kuchukua nafasi sasa ukauendee mji katika jina la Yesu. Ni mhubiri ngapi? Mhubiri ngapi? Kuendea mji. Kuandika. Maombi na maandiko likija lizuri lazima ulikamate. Pigia mstari kwenye simu yako. Nasema mpumbavu wasumbua watu, lakini mwenye hekima huendea nini? Mji. Haujui liko wapi. Na mimi sikwambii. Endelea kwako hivi hivi, uende mwingine ukuandika. Mhubiri ngapi? Mhubiri ngapi? Mhubiri? Mhubiri 2? Mhubiri 2:15 kweli? Hebu soma. Damu yatiririka. Mhubiri 10. Mhubiri 10 sio 2, 10, 15. Sio 2. Andika, andika, futa pale. Mhubiri 10, 10 na ngapi? Lishike hilo. Linasemeje? Somea hapo mzee. Umepata? Panasemeje?
Kazi ya wapumbavu huwachosha kila mtu mmoja.
Yaani mpumbavu mchote kila mmoja. Kazi yake ni kuongea mambo ya, yani ni ya kinyume tu. Yaani kikaa tu, yani jamani maisha magumu, maisha magumu. Yaani hana la kusema. Hana habari mpya. Amen. Anachosha watu tu.
Bali sikia.
Maana hajui hata njia ya kuendea mji.
Hajui njia ya kuendea mji, ndio maana anapiga kelele tu. Ukijua njia ya kuendea mji ulilio. Amen. Fumba. Na habari za kushindwa. Kila siku mimi siwezi, mimi sina mtaji, mimi sina, achana hayo. Amen. Mungu akupe njia za kuendea nini? Mji. Nataka nasema nitoke, una ramani ya kutoka. Amen. Hey, lakini mpumbavu anachosha. Akifika na nimependa hii. Mhubiri 10:15. Umeidaka hii. Umeidaka hii. Damu Yesu Mungu, fungua ufahamu huu. Nipe nione fursa zilizoko hapa mjini. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Sasa mimi niko mjini, aliye kijijini ananifuatilia naye aombe. Nipe nione fursa zilizoko wapi kijijini. Sasa mimi niko mjini, amen. Kama siko kijijini, naweza nikaa hapa, nawekeza wapi? Kijijini, amen. Nikafanikiwa, haleluya. Kwa nini ujue namna kuendea ili jiji hili? Tunasema akili nini? Kila mtu ana nini? Hapa mjini. Hapa mjini shule. Mjini darasa, mjini akili ili uishi. Haleluya. Namna kuendea nini? Mji. Lakini mpumbavu anachosha kwa maneno yake ya bila mipango, ya kunungunika, ya kulalamika. Alo kudi kijijini. Kijijini watu wamefanikiwa kama si kwetu. Tema mate chini. Kienda saa hizi na njanja zako unakuta watu wana magari yao, wana majumba yao, wamefanikiwa. Sasa unaona kijijini kufanya nini? Anasema kwa hiyo ulikuwa unafanya nini mjini? Sasa mimi sirudi, maana leo ni mjini kitaeleweka. Unaona kijijini wenzio walishafanikiwa. Unaenda kwanza kwa kulima vibarua kwa wenzio kijijini. Amen. Uliondoka mapema, nimeondoka, arudi mtu tena huko. Sema amina. Labda Bwana niambie nirudi. Sema amina. Mwambie kitaeleweka, tutabanana hapa hapa mjini. Amen. Kwa nini? Damu ya Yesu imeika msalabani. Alikuleta hapa sio kukudampo. Amekuleta hapa, kuna fursa ziko, kuna maeneo yako wamekaa Wafilisti, ni wewe kuyaendea na ili uweze kutoka katika eneo hilo katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu.